Anakupenda ili kusudi na wewe umrudishie upendo wake. Sasa ukisoma katika ili andiko waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 20, anasema katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje nini? Hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda mtu hauwezi kumuogopa. Ukimpenda mtu hauwezi kumhofia. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda mtu kuna vitu vinaweza kuumbika ndani mwako. Yawezekana unaweza kuwa unaishi katika maisha, unaishi na mama mkwe wako, lakini katika maisha yako ukimwangalia macho yake yalivyo mekundu unasema, wakati mwaka fulani tulikuwa kuna nyimbo moja tulikuwa tunairekodi na mama na mtumishi fulani. Ile nyimbo ilikuwa inahusu ya kwamba ilikuwa inasema ya kwamba huyu anasema macho yangu mekundu ndio yaliyosababisha kwamba ni mama alitoka kijijini akaja kuwatembelea watoto wake aliyowasomesha kwa shida, aliyowasomesha kwa lakini wale watoto wakawa wana taswira za kimjini mjini, wakimtizama mama macho yake mekundu wanapiga picha ya kwamba huyu mama ni nani? Ni mchawi. Kwa hiyo kwenye macho yao wao wanachokiona wanaona uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakiwa wanatizama wanafikiria wao wanaona uchawi. Lakini siku moja huyu mama akasikia kuna mtoto usiku analia, anagonga, analia sana, analia sana, analia sana. Huyu mama akaamka usiku. Alipoamka usiku sasa, hawa watoto wake wamesoma, wana elimu. Akaamka usiku. Alipoamka akakimbia kwenda kule kuangalia. Wakati amefika pale sasa, mama akahuzunika, akawaita wanangu, akawaambia wanangu, njooni. Mimi hapa kwenu nimekaa kwa muda mrefu, lakini sasa imefika mahali nataka kuondoka. Kuna mambo ambayo nayaona hapa ambayo sio mazuri. Mimi ni mama yenu na huyu ni mjukuu wangu. Nilipomsikia analia, nilijua ya kwamba imani za kishirikina zimewaingilia ninyi wasomi. Imani za kishirikina zimewaingilia wasomi. Mimi sikujua kama wasomi wana mawazo ya kishirikina. Kwa hiyo nilipowaona, nilipoingia nyumbani kwa wanangu, nilijua mtanipokea vizuri, nilijua mtanikumbatia. Nataka niwape histori moja. Akawaambia wanangu, mnapoona haya macho yangu mekundu, ninyi msizani mimi ni mchawi. Unapoona akili yangu hii haiko sawa, msizani ni tatizo. Ni kwamba haya macho yangu mekundu, nilitumia mdomo wangu nikabeba kuni kwa nguvu, nikapuliza moto ili nikuchemshie uji mwanangu unywe uende shule. Unapoona nguvu zangu, mgongo wangu umepinda, ni mizigo mizito niliyobeba gulioni ili kusudi nikusomeshe mwanangu usome. Lakini nashukuru leo kwa sababu majibu yake ni haya. Imani za kishirikina zimewakamata wanani? Wasomi. Leo hii mnaponitizama mkaona macho yangu mekundu, mnaniita mchawi. Tayari ni hofu. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kujiuliza kwa upeo wa kawaida, huyu mama atakuwaje? Atakuwaje mama wa watoto? Au mama aende kumloga mjukuu wake, au mama aende kumloga mtoto wake, huyu atakuwa sio mama mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kujiuliza ni kwamba kuna wakati hofu inatusambaratisha, inaondoa ule upendo. Baada ya kumpenda mama mkwe wako ili upate baraka, au baada ya kumpenda mama yako ili upate baraka, unaanza kuhofia vitu vya ajabu. Huenda ndio ananiloga. Sasa ukisema huenda ananiloga, kuna rafiki yako atakutafutia mtego. Ndio maana tulisoma kwamba inaleta mtego, hofu inaleta mtego. Pale kuna kamtego katatokea, atakupa mfano, naenda kwa mganga wa kienyeji. Na utaenda kwa mganga wa kienyeji, mwisho wa siku utabeba mapepo ya kukutosha. Nataka nikwambie, mwisho wa siku huyu mama alilia, akawaambia wanangu, basi mimi imetosha, wacha nirudi kijijini. Kule kijijini hata tukionekana tuna macho mekundu sio tatizo, hata tukionekana tumepinda migongo sio shida. Nilizani ile nguvu niliyoipoteza kuwasomesha leo hii inaniletea manufaa, lakini ndio imekuja kuniathiri mjini, ninaathirika mjini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hofu inakuondoa katika upendo wa Mungu. Hofu inakuondoa katika baraka za Mungu, inakukatia kabisa, inakukatia baada ya kile ambacho ungekifanya kwa huyu mama ili kilete furaha kwenye maisha yako, unakwenda kuangamiza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 ule mstari wa 18 mpaka wa 20, Biblia inasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda mtu, kitu cha kwanza kitaondoa ni hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kitakachoondoka ni hofu. Ndio maana jioni ya leo ninakusisitiza katika maombi haya tunayokwenda kuyafanya, kitu cha kwanza cha kupambana nacho ni hofu. Kitu cha kwanza cha kupambana nacho, cha kuondoa kabisa, ili iruhusu imani ifanye kazi, lazima uondoe hofu. Ni wengi sana ambao walianza na Mungu, lakini hofu ilipoingia ndani ya mioyo yao waliharibikiwa. Ni wengi sana walianza na utumishi wa Mungu, lakini hofu ilipoingia ndani mwao walikufa. Kwa hiyo tumepoteza watumishi wengi, Tumepoteza wainjilisti wengi, tumepoteza vijana wengi kwa sababu ya kukaribisha hofu. Walipokaribisha hofu, mtego ulikuja wakimbilie kwa waganga wa kienyeji, na mwisho wa siku walibeba mapepo ya kuwatosha. Nataka nikwambie, katika biashara yako unatanguliza nini? Wakati unamuomba Mungu jioni ya leo, au wakati unafikiri nifanye nini kwa ajili ya Mungu, nini kinatangulia mbele yako? Ni picha gani inakuja kwenye maisha yako? Ni nini kimetangulia katika taswira yako? Hofu inaleta madhara, hofu inaharibu, hofu inavuruga mpangilio wa kimungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, anza kupambana na hofu. Anza kupambana na hofu. Anza kupambana na hofu jioni ya leo. Anza kuondoa hofu. Bwana Mungu anasema, yeye anasema usiogope. Amesema usiogope. Anasema usiogope. Anasema usiogope. Usiogope mshale upitao gizani, usiogope tauni ipitayo gizani, usiogope asubuhi, usiogope jioni. Neno usiogope liwe ni neno lako mchana na usiku. Neno usiogope liwe ni neno lako la kila siku. Yawezekana unamuomba Mungu kila siku lakini hakujibu. Lakini kilichotangulia maishani mwako ni ile barua aliyokupa dokta. Kilichotangulia maishani mwako ili usipokee uponyaji ni yale maneno uliyoambiwa na majirani zako. Kilichotangulia ili usipokee uponyaji ni ile taswira uliyoikuta kwenye ofisi yako ya kwamba kuna dada alileta maji akaanza kunyunyuzia pale. Nataka nikwambie, usipokuwa, Biblia inasema tutakanyaga nyoka na nge hawatatuzuru. Tutakanyaga vitu vya kutufisha lakini havita. Ndio maana ya neno hilo hofu. Unapoondoa hofu ni kwamba unakuwa na ujasiri. Unapokuwa na ujasiri ni kwamba ndani mwako kunakuwa na imani. Imani ikisimama na wewe kuna ushindi ndani yako. Haleluya. Haleluya. Tunapokwenda kusimama kumuomba Mungu, kuna mambo lazima tumuombe Mungu. Hofu haikupati wakati ambapo umwamini Mungu. Hofu inakupata hata kama kuna wakati umesimama na Mungu. Ibilisi anaweza akaleta kitu fulani ndani mwako kikawaka kama mwale wa moto, alafu kikaanza kukutesa. Kwa hiyo wakati unaomba ukiwa unatizama, kuna picha fulani inajengeka. Kuna picha fulani inajengeka. Hisia ya moyo inaanza kukusumbua. Nataka nikwambie jioni ya leo, tunapokwenda alimwambia muaminini yeye aliyetumwa na yeye.
Alichowajibu
Kwa nini aliwaambia muamini? Ina maana watengeneze imani zao. Watengeneze imani zao. Ndio maana kuna neno anasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa nini hatuwezi kumpendeza Mungu? Kwa sababu hakuna imani, hatumwamini Mungu. Sasa kama tunamwamini Mungu ni kwamba hofu inakuwa mbali na sisi. Ukimwamini Mungu, kitu cha kwanza kinachoondoka ni hofu. Wachawi watakuja, utasema ni kweli wewe ni mchawi, lakini ulishashindwa. Haleluya. Ni kweli wewe ni ugonjwa, lakini je, Mungu wangu ndani alishawahi kuumwa? Je, wewe ni kweli daktari amesema mimi naumwa, lakini je, neno la Mungu linaniambiaje? Ukifika wakati ukaweza kuzungumza na ugonjwa namna hii, ni ishara ya kwamba imani yako imekuwa viwango fulani, ishara ya kwamba umeharibu ule uoga wote katika maisha yako, ni ishara ya kwamba kuna ushindi mbele yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Jumapili nikawa sehemu fulani ninafanya huduma. Wakati nafanya huduma ndani mwangu nikaanza kujisikia tumbo linaniuma sana. Tumbo linaniuma, nikatamka tu kwa kinywa nikasema asante kwa sababu ninaamini yupo mtu hapa anaumwa tumbo. Wakati ninazungumza hivyo kuna kaka mmoja akatoka huko anakimbia akaja akagaragara pale. Nikamwambia shika madhabahu. Nilipomwombea yule kaka akapona. Akasema nimezunguka huko kote, nimezunguka huko kote, lakini sikupata uponyaji. Kuna binti fulani akaja pale, kuna mambo fulani. Naye tukafanya kilichotokea pale, mimi baada ya kusimama kwenye ile madhabahu sasa nikaanza kuona watu wanaanza kuja, nikaanza kujawa na hofu. Haleluya. Nilipojawa na hofu pale sasa nikaanza nikasema hapa hapana, nitaonekanaje kwa mchungaji? Nitaonekanaje kwa mzee wa kanisa? Ikabidi nimuite mzee wa kanisa aendeleze. Sasa wakati nimeita mzee wa kanisa, tumeitwa kwenda ofisini kuongea na mchungaji, watumishi watu wakaanza kuja kule kule ofisini. Mchungaji akaniambia basi endeleza. Tulifanya huduma mpaka nataka kuondoka pale mida ya saa 2 usiku kuanzia asubuhi. Lakini nikaja kugundua kilichonifanya ni ile kuangalia mazingira. Lakini kama ningemruhusu Roho wa Mungu, kuna kitu Bwana angefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati hofu inatutoa kwenye kusudi la Mungu. Kuna wakati hofu inatuondoa kwenye misingi ya kimungu. Nataka nikwambie Mungu ni mwaminifu. Ukianza kutizama wema wa Mungu kwenye maisha yako, ukianza kutizama kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako, ya kwanza itakayoondoka ni hofu. Na hofu ikiondoka utafanya kazi ya Mungu pasipo uoga. Niliwaambia kuhusu Arusha nilipokwenda kule, wakati nimeanza siku ya kwanza ya semina, nilishambuliwa na ngome. Sasa ile ngome imekuja pale, mwanzo kilichotokea ilikuja hofu moja, nikasema hapa leo natakiwa nibebe vitu vyangu nikimbie.
Lakini baadaye kadri nilivyozidi kujitia nguvu, Roho wa Mungu akanijaza, nikajikuta nimekuwa na nguvu, ndio nikashinda. Na baada ya kushinda, ushindi ulikuwa ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie jioni ya leo, wakati tunakwenda kwenye maombi, acha kumwangalia mtu. Hakuna mtu alikuleta hapa, umekuja mwenyewe, na kuna mambo yako binafsi unatamani Mungu adili nayo. Hebu mwambie Mungu, ondoa hofu, ondoa hofu. Kuanzia sasa ninakanyaga katika ushindi wangu. Namaliza kwa wale ambao watakuwa wamesikia, kuna kitu Mungu atajenga ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Utaacha kuogopa, utakwenda kuanza biashara yako ambayo ulikuwa huwezi kuianza. Utakwenda kuanza huduma yako ambayo ulikuwa unaogopa kuianza. Utakwenda kutaka, kama ulikuwa ni mtu unataka mchumba, utakwenda kuanza, hautamsalimia mchumba wako tena. Utakwenda kumwambia kile ambacho unafikiria kumwambia. Nataka nikwambie jioni ya leo, tunapokwenda kumwomba Mungu, hebu inua mikono yako juu, mwambie Baba, ninakutumaini wewe. Baba, ninakupenda. Baba, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu wangu. Ninajua ya kwamba wewe upo. Ninajua popote ulipo kanyago wewe na mimi ni mwanao. Hebu anza kujifanya kuwa mwana wa pendo la Bwana. Haleluya. Haleluya. Hebu tusimame tunapokwenda kumwabudu Mungu. Hebu tusimame tunapokwenda kumwabudu Mungu na tunapokwenda kuanza maombi haya. Usikae kwenye kiti chako. Mwambie Bwana, Bwana, sitakuwa miongoni mwa mwenye hofu. Bwana hapendi tumfanyie ibada tukiwa na hofu. Hapendi tumfanyie ibada tukiwa na uoga. Anapenda tumfanyie ibada tukiwa na ushindi. Haleluya. Ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yeah. Hebu nyosha mikono yako, mwambie Bwana haja ya moyo wako. Ondoa hofu, mweleze Baba kwa uongo uaminifu. Ondoa wasiwasi, mwambie Bwana ninakuamini, ninakuamini Jehova. Asante Jehova mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Jehova, tunakuita jioni ya leo. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Mungu mwenye kimbilio, hakuna mwingine zaidi ya wewe. Jehova mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya kibali chako. Baba, tumesimama katika madhabahu yako tukinyosha mikono yetu juu, tukikuita Jehova, tunakuita mfalme katika ibada hii, tunakuita mfalme, tunakuja kinyume, tunasambaratisha roho ya hofu, tunapiga roho ya uoga, roho ya uoga kwa mama, roho ya uoga kwa vijana, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu, wewe mwaminifu, unatenda Bwana, unaponya Bwana, wewe mwaminifu Yesu, unastahili sifa, unastahili utukufu.
Wengine wamepigwa katika biashara zao, wengine wamepigwa katika maisha yao, wengine wamepigwa katika ndoa, wengine wamepigwa katika maisha yao, wengine wamesambaratishwa katika kile wanachokifanya.
Nani kama wewe? Peke yako peke yako Mungu unastahili sifa, ni katika naenda kinyume kila nguvu na kila ufalme wa giza kwa jina la Yesu, naharibu kila ufalme, kila nguvu ya giza naiharibu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu unatenda, unafanya pia.
Roho ya hofu imeingia, roho ya hofu ikiingia, tunasambaratisha, tunapiga roho ya hofu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunanyunyizia damu ya Yesu, tunapanda imani, tunapandisha imani zetu juu. Tunakuamini Yesu, tunakuamini Baba, tunakuamini Mungu, tunakuamini Baba, tunakuamini Baba, utatenda.
Asante Yesu, unatenda, unaponya kwa jina la Yesu, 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 tunaogopa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tutaogopa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya hofu, hatutaogopa wachawi, hatutaogopa mizimu, hatutaogopa mapepo, hatutaogopa watu, hatutaogopa Baba, hatutaogopa, kwa maana neno lako linasema msiogope, maana neno lako linasema msiogope, na sisi hatutaogopa, hatutaogopa magonjwa, hatutaogopa mapepo, hatutaogopa mizimu, katika jina la Yesu. Kwa maana Baba, kwa kupigwa kwako sisi tumepona.
Asante Yesu, tunapona.
Arabayanda kisonono, wena na vidonda vya tumbo, lakini Baba mtakatifu, hatutaogopa, hatutaogopa katika jina la Yesu.
Hakuna magonjwa, hakuna magonjwa kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yameondoka, kila mateso yameondoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Bado neno la Bwana, bado neno la Bwana linatukimbia mema, bado neno la Bwana linasema mema juu ya maisha yetu, bado neno la Bwana linasema mema, bado neno la Bwana linanena mema, bado neno la Bwana linanena mema.
Nasema kwamba kwa jina la Yesu, ndio, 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 ndio.
Reba yanda sakanda la baba, reba ya sakanda, reba yanda sakanda la baba, reba ya sakanda la baba, reba yanda sakanda la baba, reba ya sakanda la baba.
Naharibu kila nguvu ya giza, haribu nguvu ya mapepo, haribu nguvu ya kifalme wa giza kwa jina la Yesu Kristo. Navunja kila ufalme, nakuja mbele zako.
Ninakataa hofu, ninakataa hofu, ninakataa hofu, ninakataa hofu, ninakataa hofu katika huduma yangu, ninakataa hofu katika biashara yangu, ninakataa hofu katika kitu ninachofanya, ninakataa hofu katika safari yangu, ninakataa hofu katika Chochote
Kataa hofu, nakataa hofu, nakataa hofu, nakataa hofu, nakataa hofu katika huduma yangu, kataa hofu katika biashara, kataa hofu katika kila kufanya, kataa hofu katika safari yangu, kataa hofu
Chochote.
ninakataa hofu, ninakataa hofu katika jina la Yesu.
Kataa hofu. Kataa hofu. Jina la Yesu.
Mbele yangu hofu haitatangulia, mbele yangu hofu haina nguvu, mbele yangu hofu haitatangulia katika jina la Yesu.
Mbele yangu hofu. Hofu haina nguvu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu naondoa.
Tunachukua silaha za Bwana, tunafuta hofu, tunafuta kuogopa.
Naenda. Naongea na hofu. Naiondoa hofu, naiondoa.
Kuanzia sasa tunasimama katika kusudi la Bwana, tunasimama katika neno la Bwana, tunasimama katika kusudi la Bwana, tunasimama katika neno la Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naiondoa. Naiondoa hofu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nasimama. Kwa jina la Yesu. Neno la Mungu, neno la Mungu. Kwa jina la Yesu. Naiondoa hofu. Tunaiondoa hofu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Sema Baba Mungu, kwa yote aliye mgonjwa, kwa yote aliye mgonjwa, aliyetamkiwa maneno na madaktari ya kwamba hawezi kupona, tunaondoa hofu ya madaktari, tunaweka hofu ya Mungu, tunaweka hofu ya Mungu, ikamkumbushe, ikamkumbushe kurudi katika madhabahu ya Bwana, ikamkumbushe kurudi kwa Bwana.
Baba Mungu, kwa yote aliye Kwa yote aliye mgonjwa, aliyetamkiwa neno la madaktari ya kwamba hawezi kupona, ondoa hofu kwa daktari, weka hofu ya Mungu, weka hofu ya Mungu, kumbusha, ikamkumbushe rudi katika kufanikiwa Bwana, kumbushe kurudi kwa Bwana, weka hofu ya Mungu, ondoa hofu ya madaktari, hofu ya madaktari, jina la Yesu.
Tunaweka hofu ya Mungu, tunaondoa hofu ya madaktari, tunaondoa hofu ya madaktari katika jina la Yesu, katika Bwana ikatende kazi, ikafanye kazi jioni ya leo, jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kaka, tende kazi, fanye kazi jioni ya leo, jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba umesema tuseme jina Yesu, tutaje jina Yesu, wewe utalitendea kazi, wewe utatenda kazi.
Baba umesema sema jina la Yesu, taja jina la Yesu, taja jina la Bwana, tenda kazi jina la Yesu, jina la Yesu katika maombi yetu, taja jina la Yesu katika fadhaa zetu, jina la Yesu kile tunachokifanya.
Na sisi tunataja jina Yesu, tunataja jina Yesu katika maombi yetu, tunataja jina Yesu katika fadhaa zetu, tunataja jina Yesu katika kile tunachokuomba. Asante Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu, kwa maana ya mwaminifu tena kwa tena mbali hofu, tena mbali maumivu, tena mbali na Ibilisi, katika jina la Yesu.
Umetutenga mbali na hofu, umetutenga mbali na hofu, umetutenga mbali na maumivu, umetutenga mbali na hila za Ibilisi katika jina la Yesu. Hofu iletayo mtego haitatupata kamwe.
Hofu ile mtego haitatupata tena.
Hofu inayotutenga na pendo la Mungu haitakuwepo tena katika jina la Yesu.
Hofu inayotutenda pendo la Mungu haitakuwepo tena katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa sisi ni washindi, kwa sababu neno la Bwana limesema sisi ni washindi, hatutaogopa, hatutaogopa.
Kuanzia sasa sisi ni washindi, neno la Bwana sema sisi ni washindi, hatutaogopa, hatutaogopa.
Kuanzia sasa tutakuwa na imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Kuanzia sasa tutakuwa na imani katika jina la Yesu. Amen.
Twende mbele za Bwana kuiombea ibada.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, chukua nafasi.
Malaika wa kuleta majibu, malaika wangu reba yanda saka ndala baba reka siki ndili bayanda moria basaka ndala baba reba yanda saka ndala baba, tenda Baba, tenda Baba, onekana mfalme katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, tenda. Roho Mtakatifu, tenda, onekana ukiponya. Roho Mtakatifu, onekana ukiponya, onekana ukitenda, onekana ukiinua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naweka moyoni mwako kwa jina la Yesu.
Tunaiombea ibada ya mchana, kipindi cha kusifu na kuabudu katika jina la Yesu, katika neno ukafundishe watu, ukafundishe watu, ukafundishe watu katika jina la Yesu.
Kila ibada hiyo kwaya itakaposimama mahali hapa kwa jina la Yesu, ikasimame na utukufu wako ukaonekane, na wewe unaonekana katika jina lako takatifu.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema, wewe ni mkuu, wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru.
Wewe ni mwaminifu katika jina lako takatifu. Haleluya, amen.
Twende kuomba kwa ajili ya mkesha utakaofanyika siku ya kesho. Tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atajiachilia mahali hapa na kugusa watu. Baba Mungu, uketie mahali pa juu palipoinuka.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakuweka mikononi mwako.
Baba, umeweka kipindi cha mkesha kwa ni sehemu Baba Mtakatifu, uliwaambia wanafunzi wako, hamkuweza kukesha nami, hamkuweza kukesha nami.
Wewe ni mwaminifu na ni wa haki sana. Asante kwa matendo yako makuu uliyotenda, asante kwa uaminifu wako, baraka zako, asante kwa uweza wako na nguvu zako, uweza wako na uaminifu wako.
Jehova Mtakatifu, tunaalika watu katika mkesha huo, tunaalika watu katika ulimwengu wa roho, tunawaita popote walipo, tunawaita popote walipo, ukawe ni mkesha wenye nguvu za Bwana, ukawe ni mkesha wenye majibu, ukawe ni mkesha wenye nguvu za neno la Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu za Bwana zikadhihirike, upendo wa Kristo ukaonekane, baraka za kimungu zikaonekane, utaonekana Baba, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu utakayesimama, wewe ni Mungu utakayesimama na wana wako. Wewe ni Mungu utakayesimama katika mkesha, kusema katika mkesha pande zote, iwe kaskazini, iwe kusini, iwe magharibi, tunawaita tunawaita kwenye mkesha uwe wenye nguvu, ni bishara, miujiza vikaonekane, ishara, miujiza vikadhihirika mahali hapa, nguvu zikaonekane, uweza wako ukaonekane. Nawaita kwenye mkesha ukaonekane, ukitenda, ukiponya, ukibariki, ukiinua, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na utukufu wako, sawa sawa na neno lako.
Reba yanda saka ndala baba, reba yanda saka ndala baba, reba yanda saka ndala baba, yere bayanda saka ndala baba, yoto robo yesa kandala baba, yere bayanda la gora bayanda saka yere bayanda saka ndala baba, yesekete reba yanda yote reba yanda la baba, reko seke teke reba yanda la arabayanda saka, nguvu zako, neema yako, baraka zako
Nalituma neno lako likawaite popote pale walipo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uweza ni wako na nguvu ni zako, mamlaka ni yako, na ukuu ni wako, na nguvu na uweza vyote ni vyako Bwana Yesu. Bwana, nenda kaonekane kwenye mkesha, kaonekane kwenye mkao, kaonekane. Bwana Yesu, na kusihi na kukuomba Bwana kaonekane. Utukufu ni wako na nguvu ni zako, mamlaka ni yako na ukuu ni wako na uweza ni wako. Bwana, azama na heshima pokea wewe, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Bwana kaonekane kwenye ibada hii, Mungu kaonekane kwenye mkesha, kaonekane kila mahali. Bwana, nenda kaonekane, nenda ukitenda, nenda ukaponye, nenda ukainue, nenda ukabariki walikuwa wasioweza, Bwana, nenda kainue viwete, nenda kaponye vipofu, nenda kafufue Bwana, nenda kafufue kwa jina la Yesu Kristo.
yere bayanda sante Yesu bayanda yandara baba baba yesekete reba yatakasaka yatasaka ndara yandara baba ye baba yanda Katika jina la Yesu.
Napeleka uzima, napeleka uzima magharibi, uzima kwa kila mmoja mmoja, uzima napeleka, peleka uzima popote, napeleka uzima. Bwana Yesu, nenda kajifanyia utukufu wako, nenda kachukua heshima na utukufu, nenda kachukua Heshima na utukufu. Ee Bwana Yesu, nenda kaonekane katika nyumba ya Mungu kwa utukufu wako.
Asante Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kushukuru na kutukuza na kuinua, ni katika jina la Yesu na kushukuru Bwana.
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu.
Amen.
Asante Yesu Kristo.
Asante Yesu kwamba umefanya hata mengine hatukuomba, naamini umefanya, umefanya, umefanya Jehova, kwa jina la Yesu tenda kwa Yesu.
Sema Baba, na hata ambayo mengine hatukukuomba, tunaamini ya kwamba umefanya, umefanya, umefanya Jehova, umetenda, tenda Jehova, umetenda Mfalme.
Asante Yesu.
Tunakushukuru, tunakushukuru.
Haleluya.
Wewe ni mwaminifu, uaminifu wako udumu milele katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Umshangilie Yesu kwa makofi, pigie Yesu makofi, chipie Yesu makofi.
Amina, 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 amina.
Haleluya. Wiki hii kataa hofu. Haleluya. Inawezekana una maombi binafsi, lakini kitu cha kukataa ni hofu. Hofu inaweza ikakufanya usijibiwe. Kwa hiyo kataa hofu katika huduma yako, kataa hofu katika kile unachokifanya, kataa hofu katika ufugaji wako. Chochote unachokifanya, kitu cha kukataa ni hofu, na Mungu ni mwaminifu, atakuza imani yako na utakwenda kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Mungu akubariki sana. Karibu mtumishi kwa ajili ya kuendelea na vipindi vinavyofuata. Mungu akubariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Hebu muongeze Yesu makofi tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namshukuru Mungu Yehova ile Yehova Shama, yeye atendaye makubwa na ya ajabu. Mungu huachilia kwa watumishi wake maneno yake. Mungu huachilia mafuta kwenye vinywa vya watumishi wake. Kila neno la Mungu linapokuja wakati una kusudi na makusudi, huwa linakuja na makusudi. Kila neno la Mungu linapokuja na kusudi na kumtoa mtu kwenye hatua nyingine na kumpeleka hatua nyingine. Haleluya. Kabisa Mungu humtumia mtumishi wa Mungu anapokuja mbele ya kanisa akisema, sio yeye, huwakilisha sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wewe mtu aliye Mungu amekuwasaidia umekuja mahali hapa, lakini ulichowapa ndicho hicho wakakutolea. Tazama mfalme wa amani, sio kwamba wana vingi sana, lakini kwa kuwa wanakupenda. Nao wanatoa hazina zao mfukoni mwao na wanaleta kwenye chombo chako mfalme wa amani wakati kama huu. Mkumbuke kila mmoja mmoja. Bwana mfalme wa amani, ondoa mikosi, ondoa balaa, ondoa kila hata ajali tulizosikia. Mungu umeziepusha ajali kwa mtumishi wa Mungu. Sio kwamba alikuwa miongoni mwa watu wengine ambao walitenda mema sana, hapana, ni kwa neema tu ulikuwa na kusudi naye. Bwana mfalme wa amani, anapokutolea sadaka yako, wanapotoa sadaka kwenye chombo hichi, Mungu akumbuke, mkumbuke Mungu kwenye uzao wake, kumbuka kazi yake, kumbuka biashara yake, kumbuka kila mahali. Mungu wa mbingu na nchi, katende yaliyo mema, ongeza ongeza vipato, inua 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 tena. Mletee kama ni wateja wamiminike kaskazini, kusini, waita wateja magharibi, kusini, kote tunawaita wateja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sadaka ikanene mema mbele za uso wako kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu namshukuru Yesu, amen. Karibu mtolee Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi nafikiri tumefikia mwisho. Mungu akubariki. Naomba tuwahi kesho mapema kwenye mkesha. Tuwahi kwenye mkesha. Mtumishi wa Mungu Zabibu kuja kwenye ibada.